Habari, karibu katika chaneli yako nzuri ya SAVEY TV ambayo inakupa habari kemkem zinazopatikana ndani ya Tanzania na nje ya Tanzania. Jina langu naitwa Savel Charles, jina kubwa sauti yenye baraka. Sasa leo tarehe 19 Januari 2026, mwenyekiti wa bodi ya wadhamini Mwalimu Julius Nyerere Foundation Mzee Joseph Butiku amesema hajui alipo aliyekuwa balozi wa Tanzania kwenye nchi za Malawi na Cuba, Mheshimiwa Humphrey Polepole, kama inavyosambazwa kwenye mitandao ya kijamii kwamba pengine anafahamu alipo au anajua kuhusu kilichompata Polepole. Akiongea na waandishi wa habari jijini Dar es Salaam leo Januari 19, 2026, Mzee Butiku amesema hafahamu alipo Polepole, ingawa awali aliongea naye karibu mara tatu kuhusu masuala mbalimbali ikiwemo suala la uchaguzi mkuu na dhamira yake ya kujiuzulu balozi. Mzee Joseph Butiku alisema, Polepole wewe unajua alipo. Wanasema mimi najua, nataka kuwaambia leo sijui, kwa sababu mnaeneza kwenye mitandao. Nataka kuwaambia Watanzania sijui, lakini nilisema naye mara ya kwanza, alinieleza shida alizopata kwenye kazi huko Malawi. Mwishowe akahamishwa akaenda huko. Mara ya pili akaja anasema kusiwe na uchaguzi. Mimi nikamwambia kama hakuna uchaguzi hamtokuwa na rais. Kama hamna rais nani ataongoza nchi? Hatukukubaliana, akaenda. Mara ya tatu aliniambia kwenye simu, mzee, kama ile ajenda haipo mimi naona niache kazi. Nikamjibu fuata dhamira yako. Asiniombe ruksa kwamba anataka kuacha kazi. Mimi sikumchagua. Tangu wakati huo nilichomuona yupo kwenye mitandao. Mwisho nimeona nyumba yake, wanasema damu yake ni hii, lakini sikumuona yeye mwenyewe. Sijui alikwenda wapi. Mnajua alipo. Hiyo ni serious. Hatuwezi kuwa na nchi ambayo raia wanapotea, wanaburuzwa, wanapotelea vichakani. Sasa haya maneno aliyasema mzee Joseph Butiku kwamba yeye hajui chochote kuhusiana na Humphrey Polepole. Sasa maono yako yapoje kuhusiana na hii swala la Humphrey Polepole, kwa sababu mpaka sasa hivi haijulikani kwamba wapi yupo. Hii ni SAVEY TV. Endelea kukaa na mimi ili upate mengi zaidi. Usiache kusubscribe, kulike, kucomment channel yetu ili uweze kuwa wa kwanza kupata kazi zetu.